Uzuri hata tumtamani. Lakini wakati alipoyatupa maskini mabega hayo nyuma na kusema, "Lazaro, njoo huku nje," naye mtu aliyekuwa amekufa siku 4 na kuoza kaburini akatoka nje. Huyo alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Nionyeshe mtu anayeweza kufanya hilo. Ilikuwa ni kitu gani? Uharibifu ulimjua Bwana wake, uzima ulimjua muumba wake. Ilibidi jambo fulani litukie. Alinena na mtu aliyekuwa amekufa na yumo kaburini kwa siku 4, akafufuka tena na akasimama kwa miguu yake na kuishi. Haleluya! Huyo alikuwa ni Mungu katika mwanawe. Naam Bwana. Huyo alikuwa ni Mungu akijitambulisha kwake mwanawe. Huyo alikuwa ni Mungu akinena, sio mwanadamu. Alikuwa mwanadamu wakati alipoangalia kwenye ule mti siku ile apate chakula. Huyo alikuwa ni mwanadamu. Bali hapo alipochukua biskuti 5 na samaki wawili na kuwalisha watu 5,000, huyo alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Huyo alikuwa ni Mungu akiwalisha mle ndani. Alikuwa ni zaidi ya nabii, zaidi ya mwanadamu. Alikuwa ni Mungu mtu. Hakika alilala nyuma ya ile mashua ndogo usiku huo, huku bahari zikinguruma na kurukaruka kama kifuniko cha chupa huko nje kwenye bahari hiyo yenye nguvu. Wakati pepo 10,000 wa baharini waliapo wangemzamisha usiku huo, alikuwa ni mwanadamu mnyonge na mchovu kutokana na kuwaombea wagonjwa, amelala pale nyuma, na upepo hata haukumsumbua. Alikuwa ni mwanadamu wakati alipolala usingizi, bali alipoamka akaweka mguu wake kwenye demani ya mtumbwi huo, akaangalia juu, akasema, "Amani, tulia," nazo pepo na mawimbi yakamtii. Huyo alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Huyo alikuwa ni Mungu katika mwanadamu akijitambulisha. Hiyo ni kweli. Alikuwa mwanadamu msalabani, hapo alipolia apate rehema, hapo alipolia na kusema, "Naona kiu," huyo alikuwa ni mwanadamu. Wakati alipokufa alikuwa ni mwanadamu, lakini kwenye ile asubuhi ya Pasaka, wakati alipovunja mihuri ya mauti, kuzimu na kaburi, akafufuka tena, je, alikuwa ni zaidi ya mwanadamu? Alikuwa ni Mungu aliyedhihirika. Si ajabu mshairi alisema, alipoishi alinipenda, alipokufa akaniokoa, alipozikwa aliziondolea mbali dhambi zangu, alipofufuka alinihesabia haki bure milele. Siku moja iwaja, siku yenye utukufu. Yeye alisema, kwa kuwa ni hai, ninyi nanyi mtaishi. Je, mnasadiki hayo? Yeye yule jana, leo na hata milele. Je, mnasadiki hayo? Ninaamini Roho Mtakatifu yuko papa hapa sasa. Je, mnasadiki hayo? Ninaamini atatujaza kwa uwepo wake. Je, mnasadiki hayo? Ninaamini Roho Mtakatifu anataka kutuvumilia uwepo wake, kuwaponya wagonjwa wote, kuwafanya watu wote wasio na Roho Mtakatifu wajazwe. Je, mnasadiki hayo? Mnasadiki kwa moyo wenu wote? Na tusimame kwa miguu yetu na kumpa sifa. Ninaamini atashuka sasa hivi juu yetu. Yeye Bwana Mungu, muumba wa mbingu na nchi, mwanzilishi wa uzima wa yote, muumbaji wa kila kitu chote, sisi tunasadiki hayo Bwana. Tunasadiki ya kwamba huyo ni wewe hapa mkutanoni. Tunasadiki ya kwamba huyo ni wewe unayezibariki nafsi zetu. Tunasadiki ya kwamba huyo ni wewe unayemimina Roho wako juu yetu. Tunasadiki ya kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunasadiki wewe u hai milele. Majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Mbingu zote na nchi zitapita, bali sisi tutaishi milele, kwa maana wewe u hai milele. Bwana, ulituahidi hilo. Tunasadiki kwa moyo wetu wote. Kila kitu kilicho ndani yetu tunakisadiki Bwana. Ninampenda, ninampenda. Je, mnamwamini? Ninaamini huyo ni Roho Mtakatifu. Kuna kitu kinachotuangukia. Je, mnasadiki hayo? Mnasadiki anataka kumponya kila mtu sasa hivi? Je, mnasadiki hayo? Inulieni mikono yenu, simameni kwa miguu yenu. Je, mnasadiki hayo? Roho Mtakatifu yupo hapa. Hili ni lile Yesu alisema, hili ni lile, ndilo hili Roho Mtakatifu. Ee Bwana, muumba wa mbingu na nchi, zitume nguvu zako na baraka zako na wema wako juu ya watu hawa, na uibariki mioyo yao, uwajalie waone kwamba mwana wa Adamu yu hai milele. Tujalie ee Bwana, tunawaleta kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Mtu yeyote asiye na Roho Mtakatifu, inua mikono yako na umsifu Mungu. Ninaamini atakujaza. Usimame awawekee mikono. Hii ndiyo saa. Kwa nini tungoje zaidi? Huu ndio wakati. Huu ndio wakati wa Pentekoste kumrudia Mungu. Jiweke sawa na Mungu Pentekoste. Hebu moyo wako uchochewe na nguvu za Mungu aliye hai. Hebu Roho wake aje aingie ndani yenu, akijaza kabisa nafsi zenu. Je, yupo hapa usiku baada ya usiku hapa kuwaponya wagonjwa?
Kuyafungua macho ya vipofu kwa ule uweza mkuu mno. Anajithibitisha kuwa yeye yule daima.
Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia.
Haleluya! Msifuni, inueni mikono yenu, sahau mahali mlipo, jueni tu kwamba mko karibu na yeye, na wema wake na utukufu wake na nguvu zake na rehema zake zinadumu milele.
Ndio. Ndio.
Yeye yule daima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Merci Seigneur Jésus. Merci.
Lo, lisifuni jina lake takatifu. Lo, yeye ni wa ajabu jinsi gani! Yuna nguvu jinsi gani! Ni wangapi wangetaka kuyaweka maisha yenu wakfu kwa Mungu sasa hivi upya? Inua mkono wako. Ni wangapi wangetaka kuyaweka maisha yenu wakfu kwa Mungu? Jambo lilo hilo, inueni mikono yenu. Hebu tuone Pentekoste, hebu tuwaone watu wa Mungu. Nitainua mkono wangu. Bwana, mimi hapa, nitume mimi. Mchukue malaika basi mwenye makaa ya madhabahuni na uzitume nguvu zako juu yetu Bwana.
Oh Yesu wangu. Haleluya. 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 Merci Seigneur Jésus.
Mungu, tujalie katika utimilifu wa Roho wako, ee Baba.
Merci Seigneur Jésus.
Yasikie maombi yetu, ee Bwana. Yasikie maombi yetu kama watoto waaminio wanaosimama. Jina lake lisifiwe.
Amena. Amena. Amena Yesu.
Lo, kama mawimbi ya utukufu yanayoshuka. Lo, matone ya umande wa rehema. Ee Mungu asifiwe. Nafsi zetu na zingojee. Je, mnasadiki hayo? Je, mnasadiki hayo? Huyu ni Roho Mtakatifu ajaye. Hizi ndizo nguvu zisizoonekana zinazotuingiza katika ufalme wa Mungu, zile baraka za Pentekoste. Rudini nyumbani. Mnatarajiwa kurudi nyumbani. Ninyi ni watu wa thamani. Mungu anawataka mjiweke wakfu. Enyi wanawake, jisafisheni. Wanaume, jisafisheni. Hebu tuanze kumrudia Mungu na kumtumikia Mungu kwa moyo safi kabisa. Msifuni Mungu. Roho Mtakatifu amejitokeza mkutanoni. Fanyeni tu yale mnayojisikia kuongozwa kufanya. Acheni tu Roho Mtakatifu atende kazi juu yenu. Hakuna jambo naloweza kusema. Sijui niseme nini sasa. Roho Mtakatifu yumo kote jengoni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. No, haleluya, haleluya. Sifa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ni ajabu jinsi gani, ni utukufu jinsi gani.
Merci Nzambe na bino. Son nom soit loué. Hallelujah. Hallelujah.
Zinapendeza, ni nzuri jinsi gani sifa za watakatifu wa Bwana juu ya nyuso zenu, kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu hapa ukitenda kazi na kutuonyesha utukufu wake kutoka kwenye umati huu wenye moyo mmoja ukilisifu jina lake. Geuka moja kwa moja na kupeana mikono na mtu fulani, useme Bwana asifiwe ndugu, Bwana asifiwe dada. Hebu tuingie ndani kabisa na kumruhusu Mungu atuchochee. Bwana asifiwe. Hiyo ni sawa. Ninyi Wamethodisti wote na Wabaptisti na Wapresbiteri, Wapentekoste na Wasabato na wowote wale, peaneni mikono mbele za Bwana Mungu. Jambo ndilo hilo. Lo, haleluya.
Que Dieu soit loué, Jésus. Que Dieu soit loué. Merci Seigneur. Alléluia.
Amen.
Nzambe na bino.
Haleluya, haleluya. Lo, nina furaha sana, mimi ni mmoja wao. Nina furaha sana.
Ndio.
Lo, kubomoa kuta, kutupilia mbali takataka, utukufu, uhuru katika Bwana, tulisifu jina lake takatifu.
Ndio. Amen. Amen.
Jina la Bwana lisifiwe. Lo, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, Nzambe na
Lo, napenda tu kuona hilo, watu wakipeana mikono na kuzinawirisha nyuso zao, nguvu za Mungu zikisema jambo lilo hilo, jambo lilo hilo. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi sote ni kanisa moja kubwa mno, mtu mmoja mkubwa mno katika Kristo Yesu, bibi harusi wake mwenye utukufu.
Amina, amina, amina.
Kuja kwa Bwana kunakaribia.
Haleluya. Saidia Yesu.
Watu wake wanakusanyika pamoja na kupendana kwa upendo na nguvu za uwepo wake. Lo, hii ni kama mbinguni. Lo, hii ni nzuri. Amina.
Amen. Amen.
Oh, how glorious, how wonderful. Just worshiping the Lord.
Lo, ni tukufu jinsi gani! Ni ajabu jinsi gani! Kumwabudu tu Bwana katika roho na katika nguvu.
Amen.
Ni wakati wa jinsi gani!
Hey. Hallelujah. Yes.
Hicho kilikuwa kikome, tunaanza. Hakuna tu nini. Niwaambia ndugu, hakuna mahali pa kusimamia. Hakuna mahali hapa ambapo kamwe hatukuanza, kwa hiyo hatukomi. Ajabu tu, wangapi wanajisikia vizuri sana? Uwepo tu wa Bwana. Lo, jamani, ni wa ajabu uwepo wa Bwana hapa.
Oh, Yesu.
The Lord is here to heal the sick.
Amen.
Make the people well.
Gloire à toi, Seigneur. Merci.
Sasa uwepo wa Bwana upo hapa kuwaponya wagonjwa, kuwapa watu afya. Mwaminini tu. Mnamwamini? Kama tunaweza kumwamini, mambo yote yanawezekana. Mnaamini hilo?
Amen.
Mnaamini ya kwamba huo ni uwepo wa Bwana? Sasa wakati mkinini, nipeni tu muda kidogo, muda kidogo tu sasa, na msikilize kwa muda kidogo tu. Hebu niwathibitishie ni Roho Mtakatifu hapa. Hebu niwaonyeshe ya kwamba Roho Mtakatifu yeye yule anayenena, yeye anayefanya jambo hili, anajua hilo. Wangapi waliopo hapa sasa, waliokuja hapa wagonjwa? Hebu tuone mikono yenu, wale waliokuwa na ugonjwa. Kuna watu, yupo mtu anayesimama hapo. Unaamini Bwana? Hakuna kadi za maombi zilizosambazwa. Bali je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukuponya? Unaamini anaweza kuniambia shida yako? Ipo ubavuni mwako. Umepangiwa upasuaji. Hiyo ni kweli. Jina lako ni Bwana Cartwright. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Punga mkono wako. Vema. Nenda nyumbani na uwe mzima. Huna uhitaji. Unaamini hilo? Huyo mwanaume anayemshika huyo mtoto mchanga mikononi mwake. Je, unaamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu? Unaamini huyu kwamba ni Roho Mtakatifu? Sikujui. Hiyo ni kweli. Sijapata kukuona maishani mwangu. Hatufahamiani. Unaamini Roho Mtakatifu anaweza kuniambia mtoto huyo mchanga ana shida gani? Ana ukurutu. Hiyo ni kweli, sivyo? Hakika hutoki hapa. La. Una ugonjwa wa tumbo unaokusumbua wewe mwenyewe. Hiyo ni kweli, sivyo? Umetoka kwenye jiji la Kansas.
Ndio.
Vema. Rudi, Yesu Kristo anakuponya. Haleluya. Wewe amini. Unaamini kwa moyo wako wote? Huyo hapa malaika wa Bwana akizunguka zunguka juu ya maskini mwanamke huyu mzee mwema anayeketi hapa ndani akiugua ugonjwa wa ngiri. Unaamini Mungu atakuponya hiyo ngiri, dada? Wewe mwenye ua dogo jekundu kwenye kofia yako, inua mkono wako. Vema, nenda nyumbani na upate afya. Amina. Lo, ni Mungu, ni Kristo mwana wa Mungu amefufuka katika wafu, yuko hapa.
Haleluya. Amen.
Sasa wekeaneni mikono na muombe dua nzuri ya msimu kila mmoja wenu.
Ndio.
Wakati nikimwomba mtu fulani aje hapa.
Ndio.
Njoo hapa ndugu.
Ndio.
Your hands, I want to show that God heals too. I have the brother here to offer prayer too. Go ahead.
Haleluya Bwana.
Wakati mkiwekeana mikono kuonyesha kwamba Mungu huponya pia, namuomba ndugu hapa aombe dua pia. Endelea vema. Bwana Mungu asifiwe.
Amen.